Kulingana na eneo nililokuwepo lilikuwa ni dogo. Kwa hiyo saizi nikaona bora nipate eneo kidogo ni kubwa. Ndio nikaona bora nipate, alafu isitoshe wateja wa mtaa huu wameshanizoea sana. Kwa hiyo kuhama kwenda sehemu nyingine ni kupoteza sistimu ya wateja.
Anaweza akaja mteja hapa, sikashamzoea Bwana Hafizi. Akija mteja anaweza akanikuta. Nikamwambia karibu dada nikuhudumie. Anaulizia Hafizi yuko wapi? Naambia ametoka kidogo. Ah, mimi namsubiri mpaka aje.
The Platform. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV? Karibu tena kwenye The Platform, kipindi ambacho kinawatembelea wafanyabiashara au wajasiriamali ambao wanajikwamua kuendeleza maendeleo ya familia, lakini pia nguvu ya taifa. Na miezi kadhaa iliyopita tulishawahi kumtembelea kijana ambaye leo tumekuja tena tuone maendeleo ambayo ameyafanya. Anaitwa Hafidhi Msusi, mmoja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri kabisa na amesha prove what long kuhusiana na hili swala zima la ususi kwa vijana wa kiume au kwa wanaume. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, karibu sana. Hii ni FGA TV. The Platform. Sawa, kwenye ofisi ya Hafidhi mpya ambayo tumeitembelea siku ya leo The Platform, tumekutana na mwanadada ambaye anafanya kazi zake hapa za ususi kwenye hii ofisi ya Hafidhi. Tutakwenda kupiga naye story dakika 2, dakika 3 hivi, atueleze how kazi za hapa zinaenda, lakini pia mimi nitamtaka amuelezee kidogo Hafidhi hapa ambaye tumetoka kumtembelea siku ya leo. Dada, mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unakuita?
Wananiita Recho au Ramlai.
Au Ramla? Tuchukue lipi sasa?
Ramlai.
Ramla.
Ndio.
Kwa sababu hiyo Ramla ndo
Ndo lipo famous sana mtandaoni.
Okay, sawa. Umeanza kumfahamu lini Hafidhi?
Hafizi nilianza kumfahamu kuanzia ilikuwa mwezi wa 6.
Okay.
Ndo nilianza kufahamiana naye.
Na ilikuwa ni kama familia au ilikuwa tu unamsikia ni anafanya kazi fulani?
Hafizi ni tulikutana kwenye shughuli hizi za ususi. Kuna nywele fulani hivi nilimletea ndo kujua, ndo mwanzo wa kujuana naye.
Sema bwana, kwa sababu ya hiyo nywele bwana, naomba tushirikiane hapa.
Nywele fulani tu hivi ndo alikuwa anahitaji, ndo mwanzo wa kumfahamu.
Okay.
Ndio.
Na kipi ambacho kilivutia zaidi wewe kuungana naye Hafidhi ukafanya kazi hapa?
Kwanza ni mcheshi, alafu hana baya.
Hana baya.
Yani ni kijana fulani hivi mcheshi na kila mtu. Usipomzoea unaweza ukahisi kama yani ukajisikia vibaya, ila ukishamzoea ni mtu ambaye yuko poa sana.
Okay. Kwa hivyo vitu ndo vilikushawishi sana ukafika. Sawa. Baada ya kuanza naye kazi, kuanza naye kufanya issue tofauti tofauti hapa, Hafidhi uko vipi kwenye upande wa kazi lakini pia nje ya kazi?
Hafizi kwanza kwenye upande wa kazi yupogo serious sana. Acheki na wowote. Yaani kwenye mambo ya kutafuta, mambo anaita sansapa. Hapo tu mimi ndo ninapomfagilia kwa sababu anakuwa yuko very serious. Na kwenye mambo ya maisha ya nje pia anakuwepo yuko peace na kila mtu. Kwa kifupi sijawahi kumuona ana ugomvi na mtu. Yani ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu.
Roho mbaya hana roho mbaya unamfichia?
Hapana, siwezi kumfichia. Yani kwa ninavyomjua mimi, roho mbaya sijawahi kumuona nayo.
Okay, sawa. Kuna vijana ambao ni wa kiume nje huko. Tuliozungumzaga na Hafidhi ili issue, lakini nataka na wewe uizungumzie. Kwa mfano sasa una mtu unahusiana naye kimahusiano, si ndio? Anafanya kazi ya ususi, wewe toa neno moja kwa vijana ambao wanaogopa hii kazi kuifanya.
Kwanza kwa upande wangu mimi nijisemee, nikimpata labda mtu, labda mwanaume ambaye anafanya kazi ya ususi, ni kazi kama kazi zingine actually, kwa sababu huwezi ukamchukia mwanaume au ukawa unaleta nanili na kazi yake wakati ni kitu kinachoingiza kipato. Kwa hiyo inabidi kama unampenda pia na kazi yake uiheshimu.
No.
Yeah.
Sawa. Tangu umeanza kazi hapa mpaka leo hii ulipofikia sasa hivi, kuna kitu kingine kimeongezeka kipya kama au tangu ulivyoanza mpaka leo ni kama vile ulivyokuwa mwanzoni?
Vinaongezeka tu vingi, sio kimoja wala viwili.
Mfano
Hivyo ni mambo personal, ila vinaongezeka kwa kifupi.
mishiko nini?
Kawaida mishiko lazima upate.
Okay. Sawa, kuna utofauti kati ya kufanya kazi na wateja ambao wamemzoea Hafidhi, lakini pia wateja ambao walikukuta wewe wapya, ambao wewe ndio umewa introduce how unasuka. Utofauti huo uko unakuathiri vipi katika kazi yako?
Hapo sasa ndo kama umeongelea penyewe. Kwenye upande wa wateja, Yaani changamoto iko hivi. Anaweza akaja mteja hapa, sikashamzoea Bwana Hafiz. Akija mteja anaweza akanikuta. Nikamwambia karibu dada nikuhudumie. Anaulizia Hafiz yuko wapi? Naambia ametoka kidogo. Ah, mimi namsubiri mpaka aje. Umeona, hiyo ndio changamoto moja hapo. Kwa huyu mteja yani unahisi kama mteja anahisi nitamharibu, yani sitomtengeneza vizuri. Lakini kuna wengine, yani mwingine anakuwa anakuja tunamwambia nitengeneze. Anakuwa anakuamini. Kwa hiyo ukimtengeneza siku nyingine akija anakuwa anakutaka wewe.
Okay. Sawa, hiyo hata kwa sisi tupo tunaoenda kunyoa bwana, bila kumkuta kinyozi wetu hatuwezi tukanani. Sawa, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe na uendelee kufanya kazi yako vizuri kabisa na bwana Hafidhi hapa.
Sawa, asante pia, nashukuru kwa kupiga story na wewe.
Ehe, bwana tunarudi kwa mlengo ambaye ametufikisha hii siku ya leo hapa. Hajatufikisha huko mnavyofikiria vijana. Nipo na Hafidhi hapa. Kaka vipi?
Uhakika na sana.
Tambo sana. Naona hadi tumenenepa na kunenepa.
Nimenenepa, nimekonda, majukumu yananizidi.
Hamna, sasa si tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri nini, ofisi imekuwa kubwa, lakini pia hata na wewe mwenyewe lazima uwe mkubwa bwana.
Amini kwamba yani kwamba lazima nikuze ofisi na mimi mwenyewe ninenepe kwa kutosha zaidi.
Mimi natamani kujua mafanikio au tofauti mkubwa sana enzi zile tumekukuta pale na mpaka sasa hivi Hafidhi kama Hafidhi.
Mabadiliko yako ni makubwa ya kutosha, wateja kuwa nao wengi. Kiufupi nilikuwa na ofisi ndogo, sasa hivi nimetanua ofisi imekuwa kubwa zaidi kama unavyoona. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ya kujiongeza.
Kwa hiyo kujiongeza ni muhimu sana kwenye biashara.
Kujiongeza muhimu, maana unatoka ngazi fulani unakuwa ngazi ya juu kidogo, hata watu wanakuwa wanakushangaa, ah, mshikaji kabadilika sasa kawa na ofisi kubwa.
Okay.
Kipindi fulani alikuwa na kaofisi kadogodogo, sasa hizi ofisi yake imeshine, kila kitu ninacho kama hivi. Ndio tunapambana na wateja wapo kama hawa, tunawasuka wanapendeza, ndio kazi zetu mwanangu.
Tulishai kupiga story kuhusiana na wateja ambao unafuata sasa, unawatoka hapa unawafuata kule. Hao wateja bado wapo, tunaendelea nao.
Hao wateja wako wengi sana na bado wapo.
Sasa hivi si ofisi kubwa, lazima waje ofisini.
Wanakuja asilimia nyingi na wachache wanataka kufuatwa. Unajua kuna mwingine mtu mzima hawezi kutembea eh?
Okay.
Anahitaji kufuatwa nyumbani kwake. Kwa hiyo lazima umfanyie huduma za deliver, umfuate nyumbani kwao. Ukamsuke huko huko alipo, ukimaliza unarudi tena kundini kama kawaida.
Hujakimbizwa tena na mapanga.
Ah, mapanga sasa hivi Dodoma hawana itikadi hizo. Hiyo mambo ya mapanga ni Ifakara huko vile Kilombero huko. Ndo wanafanya hivyo. Lakini hapa Dodoma hamna, watu wanajiamini.
Okay, sawa. Sawa, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo hii na tumeona kweli kuna maendeleo makubwa sana ambayo yanaendelea hapa. Nguvu gani au siri gani ipi kubwa ambayo wewe Hafidh unasema bwana, hii mimi ndo imenikwamua kutoka kule mpaka sasa hivi hapa?
Siri si kucheka na wateja vizuri, kuongea nao wali fresh ndo siri yangu kubwa, na ndio maana napendwa mimi muda wote.
Okay. Kwa hiyo bwana, mtu akiwa na biashara yake akichekacheka tu na wateja.
Sio unacheka cheka tu, kuongea nao vizuri.
Okay.
Ndo siri ya biashara, kuongea nao, kumhendo mteja vizuri ndo siri ya biashara, ili mteja akuelewe zaidi. Kesho akija anakutafuta tena wewe mwenyewe pia ufanye naye kazi.
Okay. Kwa hiyo bwana, kama unataka upate wateja ile consistency yako iendelee, ni swala zima la kucheka nao vizuri, si ndio?
Uongee nao vizuri.
Kitu gani kipi ambacho umekiongeza Hafidh sisi hatukijui?
Kitu kipya nimekiongeza ni kuongeza wateja kuwa kwa kasi. Ndo kitu kipya.
Mbinu gani hapo umetumia?
Hizo mbinu za nimepiga kama eti nimepigaje?
Umepigaje hapo?
Nimepiga hivyo hivyo kama tunavyopigaga. Sisi tunaongeza ufanisi ndugu yangu.
Hamna yale mambo ya hivi hivi.
Ah, yale cheka cheka tumaepe mtoto akilia mlete. Hayo sasa imani ndugu yangu. Yaani kila kitu imani tu, kumwamini Mungu wako.
Maana vijana siku hizi wanasema bila kufanya vile bwana hapa mjini utoboi.
Na Bwana Mungu ndo kila kitu. Unaweza kutoboa kwa ajili ya uchawi ndugu yangu. Mungu tu.
Wapo wanatoboa.
Ukimuomba Mungu unafanikisha. Wapo, lakini kuna masharti.
Wapo wanatoboa wapo. Yapi?
Masharti sio utapewa huko huko mbele unapokwenda.
Umenitegua hapa. Ulikuwa unataka ujae Hafidh.
Hakuna. Mimi namwamini Mungu ndugu yangu. Na ndio maana nimeweka vibandiko vya Mungu humu ndani kote huko. Naamini Mungu na kazi yangu mimi namwamini Mungu.
Okay.
Na ndio maana nafanya. Najiamini, kazi inaendelea.
Sawa. Nimeanza kupiga story na mwanadada ambaye upo naye sasa hivi hapa, unafanya naye kazi vizuri kabisa na tunaona anaendelea kufanya kazi hapa. Mimi nataka unipe siri moja ya kumchagua dada kama huyu.
Ah, si mzuri huyu mtoto piskali.
Kweli bwana, vutia vutia.
Anavutia. Kwanza hata akija mtu ana nani anavutiwa naye.
Sasa hapa si wana hapa.
Soma.
Hafidhi, mimi sasa hawa si wanawake wenzake. Singekuwa sisi wanaume saluni ya kiume kweli. Hawa wanawake wenzake wanavutiwaje na mwanamke mwenzake?
Sasa usafi wake, na ndio maana wanavutiwa.
Okay.
Utamwajiri mtu mchafu? Unamwajiri mtu msafi, anajielewa, anajua kazi kuifanya, ndio maana unamwambia tuishi tufanye kazi. Ndio hivyo.
Sawa, nje ya kazi uhakika.
Hamna uhakika.
Kwa nini?
Hamna uhakika hapo nje ya kazi. Nje ya kazi ni kwao.
Akimaliza tu kazi ya mjuani.
Hatujuani hapo, kupeana ni pesa tu tulioingiza leo, basi bwana hii hapa chukua, mimi nabaki na hiyo, basi tunafanya maisha.
Hafidhi, kuna baadhi ya kazi tunafanya lakini tukiwa nje tunajuliana hali sisi kama wafanyakazi wa pamoja.
Kwenye hali unazungumzia hali.
Bwana Hafidhi, unaumwa vipi, hali yako nini?
Hiyo ni muhimu, lazima tuulizane kwa sababu wote si wafanya kazi wa sehemu moja. Kwa hiyo tunaulizana, bwana umeamkaje leo? Oh, leo nafua, basi siji nyumbani au siji kazini, basi ndio hivyo tunakomaa. Na wadada wengi wa kufanya nao kazi kama hivi, wasaidizi wako wengi. Ukiangalia huyu, ukiangalia huyu, wote ni wadadangu wa kazi. Leo wameamua kujisuka wenyewe kama wenyewe ili waweze kupendezesha saruni, ili wateja wazidi kupata kivutio. Kwa sababu mbinti wa kazi ukiwa naye hapa saruni lazima awe amependeza. Yaani kwanza kujifanya yeye awe smart. Hata mteja akija anajua kwamba hapa kweli kuna wafanyakazi. Sio mdada anakuja yuko choka mbaya. Yaani yeye tu mhudumu wa mtu kumfanya apendeze, yuko choka mbaya. Na huyu anayetaka kuja kupendeza atafanyaje sasa hapa?
Haina noma.
Akikuona wewe umechoka, huna hata hali. Kwa hiyo leo ni siku ambayo wao wameamua wajipendezeshe kama hivi.
Okay, sawa. Tunaona ofisi ambayo umehama na umehamia ipo mtaa mmoja Hafidhi. Vipi?
Yaani kulingana na eneo nililokuwepo lilikuwa ni dogo. Kwa hiyo saizi nikaona bora nipate eneo kidogo ni kubwa. Ndio nikaona bora nipate, afu isitoshe wateja wa mtaa huu wameshanizoea sana. Kwa hiyo kuhama kwenda sehemu nyingine ni kupoteza sistimu ya wateja. Maana wateja wanahitajika wakukute sehemu ambayo kuna urahisi wa kufika, sio uende mbali na eneo ambalo unalohitaji kuishi ulipoanzia kazi. Ukienda mbali manake wale wateja wa mbali wavivu kuja utakuwa umewakosa. Na ndio maana imenifanya nikae huu mtaa eneo hilo hilo, lakini ni miama tu, ni nyumba tu kutoka fulani kuja nyumba fulani.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana kupiga story na wewe, lakini sasa nakupa sasa muda wako wa kujidai dakika moja.
Najidai na nini rafiki yangu? Mpe mteja ahangaike na mimi, anipe power.
Sawa, unafurahia huduma za Hafidhi dada?
Ndiyo kaka, ndiyo.
Kweli kabisa. Naona umetulia kabisa hapa, umepata huduma safi kabisa.
Mm.
Sawa, Hafidhi ndo yule yule bwana, mitandao yake ndo ile ile ya kijamii, anaweza akakumbushia.
Instagram, Facebook, TikTok unapatikana huko kwenye mitandao ya kijamii yote, ukiandika Hafidhi Msusi utanipata. Kwenye namba ya simu napatikana kwa 0682605330. Nasuka mitindo yote inayojua, yani inajulikana hapa duniani, nasuka yote kifupi, wa mama na wadada wote nawasuka, na misuko mingi sana.
Bwana huyo ndo alikuwa Hafidhi, moja kati ya watu ambao tulishawahi kuwatembelea na sasa hivi tumekuja kuwatembelea tena kwa sababu ametulazimu sana. Haya maendeleo tuliyoyaona hapa ni makubwa sana, tukaona vijana wetu ambao tulianza nao na wamefanya maendeleo makubwa, twende tukawatembelee. Mimi ni Hamisi Suleiman, na aliyenishuti hapa au aliyenifanya nionekane vizuri kabisa kwenye kideo chako ni Diuson Diu, mkono wa mwanaume. Tunakwambia FGA TV 2025, hili ni chimbo jipya.